Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo hii ni tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2020, siku ya Jumatatu. Kanisa linaadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya 13 hadi aya 17. Ikiwa dhamira kuu msalaba wa Kristu sababu ya wokovu wetu. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Nikodemu, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilotoka kusikia hivi punde. Ikiwa leo ni sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Msalaba ni utambulisho wa ishara ya Kikristo unaoelezea na kutambulisha kifo cha Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu. Kabla ya Kristo, msalaba ulikuwa ni chombo cha adhabu ya kikatili na ishara ya hofu. Lakini baada ya ushindi wake Kristo dhidi ya kifo, msalaba ukawa ni sababu ya wokovu wetu. Injili yetu ya leo inafafanua juu ya utukufu wa ushindi wa msalaba, ambapo Kristo amemshinda shetani na nguvu zote za kuzimu. Na sasa Kristo anakufa msalabani ili sote tuweze kuwa na uzima wa milele. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tukumbuke kuwa kifo cha Kristo msalabani kimekuwa ni sadaka kuu na pia ni ishara ya utimilifu kwa sadaka zote zilizotangulia, na hii pia ni kupitia fumbo la umwilisho. Ikumbukwe pia Yesu Kristu alitimiza mapenzi ya Mungu Baba, nasi tunatakaswa dhambi zetu kwa ile dhabihu ya mwili wake aliyoitolea mara moja tu pale juu msalabani. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya 10. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kadiri ya mapokeo, msalaba wa Kristo uligunduliwa na Mtakatifu Helena, mama ya Mfalme Konstantino, ambapo aliomba kutafutiwa msalaba wa Kristo. Na baada ya uchunguzi wa muda mrefu, pale mahali aliposulubiwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakagundua msalaba uliotumika katika uponyaji wa magonjwa mbalimbali kuwa ni msalaba wa Kristo, na ndipo masalia yake yaliposambazwa katika sehemu mbalimbali. Mahali walipogundua huo msalaba alipokufa Bwana wetu Yesu Kristo, lilijengwa kanisa kubwa lililoitwa Kanisa la Msalaba, na lingine kubwa lilijengwa mahali alipozikwa Kristo, na hilo linaitwa Kanisa la Ufunuo. Makanisa haya yalitabarukiwa siku moja tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 335, na siku iliyofuata iliazimishwa kama sikukuu ya msalaba, yaani tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 335. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 katika kongamano la vijana huko Madrid, Hispania mwaka 2011 alisema kwamba msalaba ni udhihirisho wa upendo na wokovu wa Mungu katika chemchemu ya uzima wa milele.
Hivyo ndugu zangu katika Kristu, tuukumbatie msalaba wa Kristu ambao ni ishara ya upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu na kama ishara ya chanzo cha uzima mpya wa milele. Mwisho, tuombe neema ya kuchukua maisha yetu na changamoto zetu kwa upendo kama Kristu alivyochukua msalaba. Maisha ya mateso ni msalaba wa Kristu katika kufikia uzima wa milele. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Richard Joseph Mwachilui wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristu.